Ni siku nyingine tena kwa rehema yake Mola Jalali ambaye ametufanya katika siku ya leo kuweza kufika hasa katika kituo cha polisi kilichopo kata ya Usagara jijini Tanga nchini Tanzania, na kubwa zaidi ilikuwa ni mnamo siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kubwa zaidi ni kupotea kwa mtoto, na tunazungumza na wazazi wake mara baada ya mtoto huyo kupatikana katika siku ya leo. Niko na baba mzazi wa mtoto huyo katika kituo cha polisi Usagara. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Habari za siku?
Mzuri ndugu yangu.
Kwa majina mtazamaji aweze kufahamu unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Emmanuel John Mhina, ni mwalimu wa shule ya msingi Usagara. Kimakazi naishi Tanga School.
Ni baba mzazi ama ni mwalimu wa mtoto?
Mimi ni baba mzazi wa mtoto John Emmanuel Mhina, anasoma kidato cha pili shule ya sekondari Old Tanga.
Ilikuwaje? Hebu tupe story fupi zaidi kupotea kwa mtoto siku ya Jumamosi.
Siku ya Ijumaa waliporudi kutoka shuleni alinitaarifu kuwa Jumamosi wanahitajika na mwalimu wa physics, na ndipo nilipomwambia baada ya kutoka shuleni apitie mdogo wake ambaye anasoma darajani ili warejee nyumbani. Lakini mdogo wake alimsubiri saa 6 hakurejea, ikabidi amue tu kutembea mwenyewe kwa mguu, maana yuko na basikeli yake. Basi alipokuja sema, kaka, nimemsubiri hajatokea, nikaamua kurudi mwenyewe. Muda huo ilikuwa ni saa 8, lakini shuleni waliruhusiwa saa 6 kwa mujibu wa tangazo ambalo nilipata kwenye grupu la wazazi wa Old Tanga. Basi kuanzia hapo tukafanya jitihada ya kusubiri, tukajua labda yuko kwenye mizunguko fulani hivi atarudi mapema, lakini muda ukaenda, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Ilipofika saa 5 za usiku nikapata hofu, nikalazimika kwenda kituo cha polisi Makorora kwenda kutoa taarifa kupotelewa na kijana. Basi wakanishauri kwamba sisi tutalifanyia kazi baada ya masaa 24. Ukiona muda huo umefika mtoto hajapatikana, basi uje tufungue jarada. Basi nikaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali, walimu wenzangu, afisa elimu kata, nilimshirikisha mwalimu mkuu. Leo walilipokea kwa kweli kwa masikitiko, wakashauri tuendelee kumtafuta kwa jitihada. Lakini siku ya Jumatatu pia hakupatikana. Tukalazimika kwenda shuleni kutoa taarifa kwa mwalimu kwamba mtoto tokea Jumamosi alipokuja shuleni mpaka leo hajarudi nyumbani. Basi wakatoa ushirikiano kwenda kuuliza kwa mwalimu wa somo la physics. Mwalimu akakiri kwamba ni kweli kijana alikuja na wenzake wanakiri kuwa amekuja, lakini baada hapo walitawanyishwa mapema sana saa 5 karibia na nusu kurudi nyumbani. Kuanzia hapo wakaingia darasani kuuliza wenzao kama kuna rafiki yake wa karibu ambao wanafahamu. Kuna ambao walikiri kwamba ni kweli walikuwa naye, lakini kila mmoja alitawanyika kuelekea nyumbani kwao. Tukafanya jitihada ya kuendelea kutafuta bila mafanikio. Tukalazimika sana kwa kushirikiana na viongozi wa elimu kata kurusha ili tangazo kwenye magrupu mbalimbali ili lisambae pamoja na picha yake ili waweze kutoa msaada kwa yote atakayemuona aweze kupatikana. Tulimtafuta bila mafanikio. Kuna siku ya Jumapili kuna taarifa ilipatikana kama alionekana mahali fulani usiku, lakini akatoweka katika mazingira ya kushangaza. Tulikwenda kutafuta katika maeneo hatukumuona. Tukaamini kwamba yupo, inawezekana yuko mahali fulani anajificha, lakini atakuja kujitokeza. Tumeendelea kusubiria Jumanne, leo Jumatano kwenye muda majira ya saa 11 inakwenda saa 12 nilipokea simu kutoka kwa Msamaria mwema. Akaniuliza kwamba unamfahamu John? Nikamwambia John namfahamu, ni mwanangu. Nikamwambia namtafuta leo karibia ni siku ya 5. Asema yupo hapa, tumemuona, labda uje umuone kama ndio yeye. Basi pale pale nilikuwa na rafiki yangu ambaye tuseme ni mwalimu mwenzangu, nikampigia simu kwa bwana, mtoto amepatikana. Akaniambia basi hamna shida, tushirikiane. Yeye akachukua pikipiki yake na mimi nikaondoka, tukakutana mlango wa chuma kwenye soko lile. Kufika pale tulimkuta mtoto akiwa katika hali ambayo si nzuri sana, kwa sababu kwa siku zote hizo ina maana alikuwa anatangatanga tu apate huduma ya nini, ya chakula. Tukamchukua kwa ushirikiano Wa askari kata wa kituo cha Usagara hapa ili akae amhoji aweze kujua kwamba ana shida gani, kilichomkuta na kama kuna madhara yote aliyopata wakati wa siku zote hizo ambazo haonekani. Lakini moja kati ya jitihada ambazo zilifanyika ilikuwa siku ya leo tulipatana na diwani wa kata hii ya Usagara kwamba leo kwa kuwa imeshindikana kumpata, tupite kwenye mahospitali mbalimbali na baadhi ya maeneo ambayo tunafikiri kwamba labda atakuwa amepata msaada. Wakati hatujalitekeleza hilo, asubuhi ya leo ndio nikapigiwa simu, basi tukamtaarifu pia na diwani kwamba mtoto amepatikana, na afisa elimu kata pamoja na mkuu ndio wameshirikiana pamoja, tuko na mtoto yuko salama, lakini kama vile hayuko sawa.
Kwanza taarifa wewe ulizipokeaje? Karibu sana.
Kwa kweli ziliniumiza. Niliumia sana kwa sababu ni kijana ambaye namfahamu, ni kijana ambaye ni mpole, taratibu, mtiifu. Kwa hiyo sasa ilinishtua kuambiwa kwamba amepotea, hajarudi nyumbani alipoenda shule, ilinishtua sana kwa kweli.
Mbali na kupotea kwa mtoto huyo, ushirikiano hasa umekuwaje zaidi?
Kwa kweli kwanza kwa stafu yote, yani tulishtuka sana, yani mimi nilipopata ile taarifa kutoka kwa mwalimu wangu, nikawatangazia walimu wengine, nikawapa taarifa na viongozi wetu wa kata, na watu wote walipokea kwa mshtuko sana, kwa sababu ni kitu ambacho kama mtoto angalau hata angekuwa labda ana sifa ya utukutu, labda isingeshtua sana, lakini hatuna hiyo taarifa. Kwa hiyo ilitushtua na tukawa tuna wasiwasi pengine atakuwa amepata madhara. Kwa hiyo walimu wote shule nzima, yani staff yote iliingia kwenye taharuki kubwa sana, na wote watu wakaingia kwenye maombi, kila mtu na imani yake, ili mtoto aweze kupatikana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pamela Peter, ni afisa elimu kata ya Usagara. Kiukweli siku ya Jumamosi tulipokea taarifa ya kupokea kwa mtoto, ilikuwa taharuki kubwa sana. Ukiacha tu kuwa kama kiongozi au kuwa kama mwalimu, lakini kama mzazi si jambo jepesi. Ndo niliamini kwamba msiba usikie kwa mwenzako, msiba ndani kwako ni mgumu sana. Lakini hatukukata tamaa kwa sababu huyu mtoto tunamfahamu, ni kijana mdogo, ni mpole. Lakini hii ilitufanya tuendelee kuongeza bidii ya kumtafuta, na tuliamini tu yuko sehemu anahangaika. Na tunashukuru Mungu kweli tuliloliwazia ndilo lilokuwa. Hatimaye siku ya leo alfajiri tumempata mtoto pale sokoni mlango wa chuma. Kwa hiyo tuone kwamba ile imani yetu kwamba tulikuwa tukiamini ni mtoto mpole ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu angeweza kwenda kwenye magenge mengine, lakini badala yake aliona sehemu salama ni kulala sehemu ambayo wamama wanauza chakula, wafanya biashara. Kwa hiyo bado tusiache kuwalea watoto katika njia iliyonyooka, ili hata pale anapopata tatizo achague pia njia sahihi. Alichagua kukimbia nyumbani, hilo ni kosa, lakini hakwenda kuongeza kosa lingine. Angeweza kupata madhara. Tunafahamu Tanga yetu, watoto wa kiume wamekuwa tunawalea kwenye malezi magumu sana na changamoto kama hizo. Lakini yeye aliona hawa mama wanaouza na kukesha chakula ni mahali salama, siwezi kudhurika. Kwa hiyo akachagua kulala pale. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru Mungu. Lakini kipekee tunashukuru wa jamii, serikali kwa ushirikiano, maana walibeba hili. Tusiache kuonyesha ushirikiano. Ile dhana ya mtoto ni wa jamii tuirudishe. Tusifumbe macho, kwa sababu aliyesababisha mtoto akapatikana ni jamii, sio mwalimu, sio mzazi, sio ndugu. Ni mlinzi au kijana wa pale sokoni. Waliona mtoto akiwa amelala pale kwa siku mbili, wakasema hapana, wakamhoji. Kwa hiyo hiyo ni tabia njema, jamii ilibebe. Tunapoona watoto wanazurura, tuwahoji ili tuwaepushe, kwa sababu yawezekana amekuwa salama mpaka siku ya leo, labda wiki mbele angekata tamaa akaingia kwenye makundi mabaya. Kwa hiyo badala ya kuokoa tungeenda kupoteza. Kwa hiyo mimi naiasa jamii, tushirikiane, tuone watoto ni wa kwetu. Watoto wanapitia mengi, changamoto ni nyingi, teknolojia ni pana sana. Michezo ya PS ni mizuri, PlayStation ni nzuri, lakini mazingira ambayo wanazikuta si sehemu salama. Kwa hiyo hii rai pia kwa serikali, ukaguzi ufanyike kwenye hivi vituo. Kwanza kwenye vituo vya PlayStation wamekuwa na tamaduni za kuweka vioo vya tinted. Mtu akiwa ndani pale haoni nje kama ni usiku, haoni kama ni giza. Kwa hiyo anapotoka anapata taharuki. Kwa Kwa hizi PlayStation zitengenezewe mazingira. Teknolojia sio mbaya, lakini zitengenezewe mazingira.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Usagara ndugu Michael Mwenda na kila sababu ya kuendelea kupewa maua yake kwa maana ya ushirikiano wake mzuri na wananchi wa kata yake na nje ya kata. Zaidi na yeye azungumze machache mara baada ya mtoto huyu kupotea siku ya Jumamosi kutokana hasa na ushirikiano wake na watu. Karibu sana kiongozi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Mwenda, diwani wa kata hii ya Usagara. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupatikana kwa mtoto huyu John Emmanuel Mwina. John Emmanuel Mwina, baba yake Emmanuel John Mwina ni mwalimu katika shule ya msingi Usagara. Tulipata taarifa hizi juzi na tulikaa kikao kama kamati kuangalia tunamsaidiaje mwalimu huyu. Basi katika kupambana kuhakikisha mtoto huyu anapatikana vipi, tuliona ushirikiano mkubwa kwa walimu wa shule zote katika jiji la Tanga wakipambana kutoa taarifa hapa na kule, na kweli taarifa zilisambaa. Kwa nafasi hii, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru serikali, niwashukuru walimu wote wa shule za jiji hili la Tanga kuweza kusambaza habari kwa nguvu na kwa upendo, na hatimaye leo tukiwa kwenye mkakati mwingine wa kutaka kuhangaika hapa na pale, tukapata taarifa kwa baba mzazi Emmanuel John Mwina kuwa mtoto amepatikana. Kwa hiyo tukutane katika shule hii ya msingi tuweze kujadiliana na kuweza kushukuru. Basi pia niwashukuru waandishi wa habari nyinyi ambao mmejitokeza, ambao mlikuwa mnafuatilia habari na hatma ya mtoto huyu, na katika kufuatilia mkakuta kumbe mtoto ameshapatikana. Na sisi pia tuwashukuru waandishi wa habari nyie na wengine wote ambao mlikuwa mnashirikiana kutoa habari hizi. Tuwashukuru sana, inaonyesha jinsi gani jamii yetu, jinsi tunavyoshirikiana na tunavyopendana.
Wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho ama likakosa tamati. Nasi tumefika tamati ya kuweza kuzungumza na baba mzazi, lakini pia mheshimiwa diwani wa kata hii Michael Mwenda na viongozi wengine. Mimi nisungumze ni Kamara kutoka hapa katika kituo cha polisi Usagara jijini Tanga. Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Sampos. Wakati mwingine tena tukutane kwa habari na matukio. Subscribe pamoja na kucomment.